Labda nisisitize tu, ufugaji wa kuku sio kitu rahisi kama watu ambavyo wanafikiria. Kwangu mimi binafsi ninaona kama vile ufugaji wa kuku ni taaluma kama taaluma nyingine. Kuna hatua ambazo inatakiwa uzipitie ili uweze kupata faida yenye tija. Utapata pesa nyingi sana kwenye ufugaji wa kuku kama utafanya mambo yafuatayo kwa umakini na weredi wa hali ya juu sana. Kwanza kabisa, endelea kujifunza kwa vitendo. Elimu ya vitendo ninayoizungumzia hapa kwenye ufugaji wa kuku ni pale ambapo unakuwa na kuku wako bandani. Kupitia hao kuku ambao unakuwa nao bandani, unakuwa unaangalia changamoto ambazo wanazipitia, kisha unaenda kujifunza kwa wafugaji wengine, au unaweza ukatumia mitandao ya kijamii. Mimi binafsi mitandao ya kijamii imenisaidia sana katika ukuaji wa uleaji wa vifaranga, uleaji wa kuku wakubwa. Sana mitandao ya kijamii. Ukienda Facebook, ukija hapa YouTube, unakutana na watu ambao wanaongea vitu ambavyo ukienda kuvifanyia kazi basi unakuwa umesaidika sana. Ina maana kubwa sana kwa sababu hata kwa mfano mtu anaelezea kitu, unaona labda mtu anaelezea kitu, utakichukulia uzito sana pale ambapo unakuta kabisa kweli hili tatizo ambalo analielezea hapa lipo, nimewahi kukabiliana nalo, nililitibu hivi, labda kuna namna wewe ulilitibu hakupona, kuku wako hakupona. Kwa hiyo njia ambazo anakuwa anazitoa ukienda kuzijaribu ukipatia, maana unakuwa tayari sasa umeshapata elimu bora ya namna ambavyo unaweza ukadili na kuku wako. Muda mwingine unaweza kukutana na makala ambazo zimeandikwa, sasa ukilinganisha na jinsi ambavyo unaona uhalisia shambani kwako, unaweza ukajua kabisa kwamba hizi makala kama zimepotoka au kama zinaongea ukweli kuhusiana na ufugaji. Pia uwezo wa kuchukua hatua mapema kwa kuku wako. Unaweza ukaona labda kuku mmoja bandani hayupo sawa, unasubiria. Magonjwa mengi ya kuku huwa yanakwenda kwa kuambukizwa. Ni magonjwa machache sana ambayo hayaambukizwi. Kwa hiyo vile ambavyo unazidi kusubiri bila kumpa tiba yule kuku au kumtenga na kuku wenzake, anapelekea magonjwa yale kuenea kwa kasi. Baadaye unapokuja kutibu ule ugonjwa inakuwa ni ngumu sana. Kwa mfano ugonjwa wa mafua. Mafua yana hatua kama 4 hivi. Ukichelewesha hatua ya kwanza, utakuja utakutana nayo hatua ya pili, utakuja utakutana nayo hatua ya tatu. Yakiingia hatua ya 4, ni ngumu sana kuku kupona. Matibabu yake pia ni gharama sana. Kwa hiyo ukiona dalili mapema, ni vema ukaanza kuchukua hatua bila kusubiri. Jambo jingine la msingi kabisa ni ubunifu. Ninapozungumzia nadharia ya ubunifu ni kwamba yawezekana labda umeona mtandaoni au umemtembelea mfugaji, umeona namna ambavyo yeye anawafuga kuku wake, mfumo ambao anautumia, vile ambavyo yeye amejenga mabanda. Sasa kwenye ufugaji mara nyingi sana nimeona ili ufanikiwe vizuri ni namna ya jinsi wewe ambavyo unajitengenezea ufugaji wako, mfumo wa ufugaji wako kuanzia kwenye mabanda, jinsi unavyowapa dawa kuku wako, jinsi ambavyo umedesign vyombo, jinsi ambavyo unafanyia masoko kuku wako. Usitegemee kukopi kila kitu kwa mtu, au yani ukaona shamba la mtu namna ambavyo amejenga mabanda, namna ambavyo anapata masoko, na wewe ukataka uchukue hivyo hivyo. Kuku, hii biashara inakuwa ni nzuri sana kwako ambavyo utahusisha ubunifu, ukianzia namna ya kutafuta masoko, mabanda, hivyo. Kwa hiyo ubunifu ni jambo la msingi sana katika ufugaji wa kuku.
Kwa sababu ukisema uige mfumo wa mtu fulani, uchukue ukopi na kupesti, utakupa shida sana, utakupa shida sana. Huwezi ukapata vitu vyote ambavyo vipo katika mfumo wake. Jambo jingine ambalo ninakwambia hapa ni bidii na kujituma. Kama wewe ni mfugaji, unaweza ukawa unayajua haya maisha ya ufugaji. Maisha ya ufugaji yanahitaji sana uelekeze zaidi muda, akili yako, vitu vingi sana. Wanahitaji sana kujituma na kujitoa, kwa sababu hapa unadili na viumbe, unadili na kuku. Kuku asipokula siku mbili, nadhani sijui kitakuwa ni kitu gani. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unafikiria kuanza kufuga au ndio bado ni upo safari ya mwanzo, ukiwaletea kuku wako uvivu, vyovyote vile, mahali popote pale utakaposimama, ili mradi tu uwe ni mradi ambao wewe unauendesha. Manake wapo watu ambao wanatumia wafanyakazi, wao wanabaki kama management. Kama kuna sehemu utalega kwenye bidii na kujituma, basi mradi wako utakufa kabisa, utakufa kabisa. Kama sio hautakufa, utaendelea kuwepo. Yawezekana una hela, una uwezo wa kununua chakula chote kuku wakala full time, kitu kama hicho. Lakini ukitega tu ujue kuna kitu hakitakaa sawa kwenye uendeshaji wa biashara yako. Mwisho kabisa, hili limekaa kama vile mfumo wa swali. Je, ufugaji ni kipaji? Nimeona sana watu wengi hasa wanaotembelea hapa shambani kwetu wakisema kwamba bwana, ufugaji wa kuku unajua hiki ni kama kipaji vile, ukiwa huna kipaji huwezi ukafuga. Yawezekana kwa asilimia fulani pana ukweli, kwa sababu kwa mimi jinsi ambavyo ninafikiria, kipaji ni kitu ambacho mtu kinakuwa kinatoka ndani ya mtu, lakini hakiwezi kikaonekana kama hakitaboreshwa, kama hakitapata mazingira ya kuonekana. Kwa hiyo ufugaji wa kuku lazima utengenezewe mazingira ya kwamba wewe ni mfugaji, halafu pale unapokuwa unafuga sasa unazidi kujiboresha mpaka utafikia pahala ambapo sasa inakuwa kama vile kipaji, kinakuwa ni kitu ambacho unakifanya kitofauti zaidi, kitofauti kabisa na watu wengine. Sasa hiyo sehemu ya comment, wewe mtazamaji wa hii video, na kama umefika hapa mwishoni, ninasema kwamba kweli wewe ni mfugaji wa kweli na ni shabiki wa KingoFarm wa kweli. Hapo kwenye comment tunaomba utuandikie, ujibu hili swali la mwisho hili kwamba je, ni kweli ufugaji wa kuku ni kipaji? Na kama ni kweli unadhani kwa nini? Na kama sio kweli ufugaji wa kuku sio kipaji, unadhani ni kwa nini? Nadhani kwenye video zijazo nitakuja nisome hizi comment na mimi nitatoa hitimisho la kuhusiana na kama kweli ni kipaji au sio kipaji. Pia unaweza kwa ushauri ukatupigia kwenye hii namba kama KingoFarm. Pia una uwezo wa kutufuatilia Instagram kwa jina la KingoFarm. Kule pia huwa tunaandika makala za kuhusiana na ufugaji. Asanteni kwa kunitazama na kwa heri.